Yes, bana, homa ya pambano la watani wa jadi inaendelea kupanda na kuna taarifa ambazo zinasambaa kupitia magrupu ya WhatsApp lakini pia mitandao ya kijamii zikimtuhumu mwamuzi huyo kuweza kutekwa ama kuweza kuchukuliwa na baadhi ya viongozi wa timu fulani ambao waliweza kumchukua baada ya kutua kutokea jijini Arusha. Taarifa ambayo imeweza kuwa inasambaa inaeleza kwamba mwamuzi Mwandembwa ambaye ndo atachezesha mchezo wa kesho wa tarehe 8 amewasili jijini Dar es Salaam siku ya jana ambayo ilikuwa ni Mei ya tarehe 6 kwa basi aina ya Kidia 1 na alikaa siti nambari 22 dirishani na alipokelewa stendi ya mabasi ya Shekilango na mmoja ya wahamasishaji ambapo alikuja na aina ya Toyota harrier, gari aina ya Toyota harrier nyeusi, na kumchukua na kumpeleka kusikojulikana. So far taarifa hii ndio ambayo imekuwa ikisambaa kwenye mitandao ya kijamii na ni taarifa ambayo imewafanya baadhi ya watu kuwa uncomfortable kuelekea katika mchezo huo wa watani wa jadi. Sasa tunaangalia uhalisia wa taarifa hizi na jinsi ambavyo vitu vinaweza kuendelea katika taarifa ambazo zinaweza kutoka. Ukitizama ukweli juu ya taarifa hizi ni kwamba hakuna uthibitisho wa kwamba ni kweli mwamuzi alichukuliwa na wahamasishaji hao ambao walitajwa, ambao walikuja na Toyota Harrier katika stendi ya mabasi ya Shekilango. Hakuna uthibitisho juu ya taarifa hizo, lakini ukiangalia pia kiundani hizi ni siasa ambazo ni za kuweza kuelekea katika mchezo huo wa watani wa jadi. La ukiangalia kuna vitu ambavyo vinatajwa kuwa ni kumpa mwamuzi pressure kuelekea katika mchezo huo na kuona jinsi gani ambavyo maamuzi ambayo atayafanya katika mchezo yanaweza yakawa ni impact ya hichi ambacho kinaweza kusemwa mitandaoni. Kwa hivyo kwa upande wa waamuzi, kwa upande wake yeye personally anaweza nafasi yake katika mchezo ikaanza kuwa compromised kutokana na vitu kama hivyo ambavyo vimeanza kusemwa mapema kabla ya kuelekea katika mchezo huo. Lakini ukiangalia shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania baada ya taarifa hizo na tetesi hizo na tuhuma hizo nzito kuwa zinasambaa mitandaoni, nao hawajakaa kimya, wamekuja na tamko lao juu ya nini ambacho wanakiamini juu ya taarifa hiyo. Kwenye taarifa ambayo imetolewa na shirikisho inaeleza kwamba shirikisho la mpira wa miguu hapa nchini Tanzania TFF linakemea vikali kauli za kuchafua na kudhalilisha mpira wa miguu zinazotolewa na wadau wake. Wanafamilia ya mpira wa miguu wanakumbushwa kuzingatia miongozo, kanuni na katiba zinazowaongoza katika kulinda hadhi ya mchezo huo. Hivyo TFF itaenda kuchukua hatua kwa mwanafamilia yoyote ama wote wanaokwenda kinyume na kanuni tunazojiwekea. Wanafamilia wa mpira wa miguu wameaminishwa kwenye kanuni za utii, yani code of conduct, yani za TFF. Taarifa hiyo imeweza kutolewa na Clifford Mario Ndimbo ambaye ni ofisa habari wa shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF. Ukitizama kiundani taarifa hii haijalenga specific kwamba wanamzungumzia nani na tukio gani. Ilibidi waweke wazi kwamba kuna baadhi ya taarifa ambazo zinasambazwa kwenye mitandao kutokea upande fulani na wazikanushe taarifa hizo, lakini pia wangeweka wazi taratibu ambazo zinaendelea kuhusiana na mchakato wa mwamuzi, kwa sababu inafahamika kwamba mwamuzi ni kweli anatokea mkoani Arusha na alitakiwa kuja Dar es Salaam mapema kwa ajili ya mchezo, na taratibu ambazo TFF wao kama shirikisho wameweza kuziweka kwa ajili ya kumchukua mwamuzi na sehemu ambazo atakuwa anakaa mpaka kufikia siku hiyo ya mchezo, ili kuweza kuondoa tetesi hizi na tuhuma hizi ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu mwisho wa siku tunajua endapo itatokea controversy yoyote ama mapungufu yoyote ya kibinadamu ambayo mwamuzi anaweza akawa nayo, basi taarifa hizi ama tuhuma hizi zinaweza kutumika kama reference pale ambapo maamuzi yataweza kufanyika. Kwa hivyo ukiangalia kwa mfano tukio la mchezo uliopita, derby iliyopita ya Kariakoo ambayo ilikuwa ni ya ligi kuu, mchezo ulimalizika kwa sare ya bao 1-1. Tukio la penalty ambayo Yanga waliipata baada ya Joash Onyango kucheza foul, pengine lingekuwa lina tuhuma kama hizi nyuma yake, basi tayari baadhi ya mashabiki wangejiaminisha kwamba taarifa hizi na tuhuma hizi ambazo zinatolewa kabla ya mchezo pengine huenda zikawa ni za kweli. Kwa hivyo Ili kuweza kusafisha scenario nzima, kuweza kusafisha Tuhuma hizi zote na kuweka mambo haya kando yaonekane hayana maana, TFF wangekuja na tamko rasmi ambalo limeainisha mchakato wa mwamuzi kuja na kufika Dar es Salaam, lakini pia limeweza kuzikanusha tuhuma na taarifa hizo ambazo zimekuwa zikiendelea kwenye mitandao ya kijamii. Otherwise inaweza ikaleta picha mbaya ama bad blood wakati ambapo matukio yanaweza ya controversy kujitokeza kuelekea katika mchezo huo wa watani wa jadi. Lakini yote kwa yote, hivi ni moja kati ya vitu ambavyo vinaongeza ari na vinaongeza ile shamsham tunasema kuelekea katika dabi ya Kariakoo. Kuna watu ambao baada ya taarifa hizi watainuka sasa na kwenda uwanjani wakiamini kwamba pamoja na timu yao kuhonga mwamuzi, timu yao itaweza kushinda ikiwa kama timu ambayo imeweza kuonewa. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo huwa vinaleta upekee katika kuelekea na katika mchezo huu wa dabi ya Kariakoo, na ni vitu ambavyo hata viongozi wamekuwa wakienda extra mile kwa ajili ya kuhakikisha vitu kama hivi havitokei, ama wengine wakiamua kufanya vitu kama hivi kuhakikisha kwamba wanatengeneza confidence kwa upande wao, kwa sababu michezo kama hii imekuwa ni michezo ambayo inatengeneza taswira kubwa kuelekea kumalizika kwa msimu ama kuanza kwa msimu, kama jinsi ambavyo ilifanyika dabi ile ambayo iliisha kwa sare. Kwa hiyo tunapozungumzia swala hili ina maana kwamba mpaka hivi sasa tunavyozungumza kuna upande ambao uko unahisi umeonewa kwenye swala hili ama unahisi unahujumiwa kwenye swala hili na wanahitaji kuchukua hatua stahiki, lakini kuna upande ambao pengine kwenye swala hili wao wanatuhumiwa kwamba wamefanya mambo haya na pengine wanahitaji kuchukuliwa hatua. Ndio maana TFF wakaweza kulizungumzia swala hilo, lakini zote kwa yote zinabaki ni siasa hizo za mpira. Dakika 90 zinaweza zikawa na impact juu ya hichi, lakini pia dakika 90 zinaweza zisiwe na impact yoyote juu ya taarifa hizi za mwamuzi kuchukuliwa, kwa sababu pia mchezo unaangalia maandalizi ya timu, fiziki ya timu, mchezo unaangalia jinsi ambavyo timu ina muunganiko vizuri, jinsi ambavyo mwalimu atakwenda na mbinu za dakika 90 kuhakikisha anazitafuta alama tatu zilizoko mezani. Lakini inawezekana mwamuzi aka influence kwa namna moja ama nyingine, ama inawezekana mwamuzi asi influence chochote endapo kutatokea matukio ambayo sio ya controversy, hakuna penalties, alafu magoli yaliyofungwa ni very clear na mmeruhusu idadi kubwa ya mabao, hauwezi ukamlaumu mwamuzi kwa namna yote vile. Lakini ikitokea controversy, labda mikwaju ya penalty, mwamuzi amekataa mkwaju wa penalty kwenye timu fulani, basi watu wataanza kufanya reference kwamba kuna taarifa ilitoka kabla ya mchezo kwamba mwamuzi alienda kuchukuliwa na watu wanaosemekana ni wa GSM ama watu wanaosemekana ni wa Yanga, na ikawa hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo ndivyo jinsi ambavyo taarifa zilivyo. Hebu nipe wewe comment yako. Hayo ni mawazo yangu mimi. Unahisi kuelekea katika mchezo huu taarifa hizi zinaweza zikawa na impact yoyote?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.